Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa baada ya vifaranga vyetu kuchambuliwa, vile ambavyo ni vizuri vinakuwa vinaletwa katika vyumba vyetu maalum kwa ajili ya kuchanjwa chanjo ya Marek's. Na zoezi linaloendelea hapa ni vifaranga vyetu ambavyo vinachanjwa chanjo ya Marek's au chanjo ya mahepe. Kwa hiyo inafanyika katika vyumba viwili, chumba hiki hapa pamoja na chumba kingine huku. Kwa ni zoezi lile lile la chanjo linaendelea. Vifaranga wetu wanachanjwa chanjo muhimu sana ya Marek's au mahepe. Kwa chumba hiki ni maalum kwa ajili ya kupaki vifaranga ambavyo vimechanjwa chanjo ya Marek's. Kwa tunakuwa tunafanya packing ya vifaranga kwenye box maalum kwa ajili ya kupelekwa kwa wateja. Kwa vifaranga hivi vilishapitia hatua ya sorting, vimeshachanjwa chanjo ya Marek's na vinawekwa kwenye box au tunafanya packing. Na packaging yetu hapa tunaifanya kila box inakuwa na vifaranga 100 au wakati mwingine 80 vinapokuwa vinaenda maeneo ya mbali mikoani. Chumba hiki ni maalum kwa ajili ya kuhifadhi vifaranga kwa muda kabla havijachukuliwa kwa ajili ya kupelekwa kwa wateja au wafugaji. Kwa chumba hiki tunakiita ni chick holding room kwa ajili ya kuhifadhia kwa muda. Kwa boksi zetu ambazo zimepakiwa vifaranga zinahifadhiwa hapa kwa muda kidogo kabla havijachukuliwa. Kwa hatua yetu ya utoaji vifaranga inakuwa imekamilika. Hatua itakayofuata hapa ni uchukuaji wa vifaranga na magari yetu maalum kwa ajili ya kupelekwa kwa wateja wetu.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.